Sasa nipe hii maiki. Fumau mshairi.
Naam ndugu yangu.
Hii mechi umeiona vizuri. Emu wape shairi moja hapa wana Mwanza wakusikie. Haya, tugeni basi.
Mimi niseme tu limepigwa mpira, limepigwa mpira Santo Sangara dagaa wa Mwanza. Singida kwetu mtoto tumempiga na kumbembeleza. Yangani ya moto raha zinafululiza. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
Haya, kashamaliza. Haya, tuzetu. Bado.
Hatujamaliza.
Naam.
Bwana, leo Yanga Africa imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 na hapa ndipo Dar es Salaam Yanga Africa inaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Simba.
Bado unataka
Pengine mchezo huo kwa upande wako unazungumziaje?
Ni mchezo mzuri. Mimi ni mchezo ambao tunaenda kujitangazia ubingwa, naweza kusema hivyo. Kwa maana Dunduka tukishamfunga mchezo ule pale ndo inakuwa kushnei babuji. Mimi niseme tu salamu nao watumia madunduka ukoloni. Hakuna pa kutokea hiyo tarehe 20. Zile tano zinanukia Simba, kaeni makini. Mkikaa vibaya mtakula goli 5 5G. Inatosha ndugu yangu.
kingine? Yanga oye! Yanga oye!
Hakuna.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Tarehe 20 namba 9 ya Simba wamlete Zuchu.
Tarehe 20. Tarehe 20.
Bwana, hayo ni maneno ya mashabiki na wanachama wa Yanga. Wenyewe wamezungumzia kwa upande wao mechi ya tarehe 20, na hapa nipo na shabiki wa Simba Sports Club, naye tumpe nafasi aweze kuzungumzia hiyo mechi ya tarehe 20.
Mimi sijui kuongea. Mimi sijui kuongea. Sijui kuongea.
Kidogo tu ongea, mashabiki wa Simba wanataka kusikia.
No, hapana. Tarehe 20 watajua wajui.
Watajua wajui.
Watajua wajui. Hatufungi mara mbili.
Ndio.
Hatufungi mara hizo.
Mara mbili.
Haitaka itokee kwenye hii nchi.
Mashabiki wa Yanga hivi sasa wanapata kiburi sana kulingana na timu yao ilivyo.
Sawa. Tumefungwa mechi hizo.
Wanaangalia Simba katika mechi ya jana imetoa sare, si ndio? Wenyewe leo wameshinda na mechi zingine za nyuma pia wameshinda.
Ndio.
Kwa upande wako wewe unazungumziaje kikosi chako kuelekea mechi ya tarehe 20?
Mimi sio mwana michezo sana.
Ndio. Wewe ni shabiki.
Mimi shabiki.
Ndio.
Ila tu iko hivi. Siongei sana. Tarehe 20. Hatufungi mara hizo.
Hamfungi mara mbili. Kitu gani kinakupa jeuri ya kusema hivyo?
Imeisha hiyo. Najiamini na najua. Mimi sawa ndio, mimi siongei sana. Mimi dunduka ndio, siongei sana. Bro, tarehe 20 nakwambia hivi.
Ndio.
Haturudi mara hizo.
Hamrudi kufunga mara mbili.
Hazu mara mbili. Wanajua hawajui, watajua.
Pengine ubora wa kikosi ulicho nacho kinakuchagiza kusema hayo yote.
Sawa. No, ya unasikia?
Ndio.
Kikosi changu sio kibovu kiivo sana. No hapana. Ila sikiliza. Katika upande wa ufungaji ndio kwenye shida. Ila viungo defense wako vizuri.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Ila nasema hivi tarehe 20 tutakutana. Imeisha hiyo.
Tarehe 20.
Asiongee sana, tutakutana. Hatufungi mara mbili. Mimi ndio Simba. Umeona? Umeona?
Bwana, kwanza mimi nikupongeze kitu kimoja, umekuwa ni shabiki mwenye ujasiri mkubwa sana wa kuweza kuizungumzia timu yako mbele ya mashabiki wa Yanga.
Tena hivi tarehe 20.
Pengine sasa nikupe neno moja uwaambie mashabiki wa Yanga, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Yaani mashabiki wa Yanga tarehe 20 watalala uchi. Yaani nimeongea vibaya sana.